Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza bwana kuona kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Zuchu kuweza ku be nominated kwamba yeye ndo binti pekee ambaye ametokea Tanzania ambaye ame be nominated kwenye vipengele vingi kweli kweli kwenye tuzo za Sound City MVP Award. Na nimetoka kukuletea hiyo story kwamba bwana Zuchu ame be nominated katika vipengele vitano ambapo kipengele ambacho ame be nominated ni cha African Artist of the Year ambako Zuchu yupo, lakini pia kwenye kipengele cha Digital Artist of the Year ambapo Zuchu na Diamond tu pekee ndo wapo kutoka Tanzania. Kuna Best Female MVP, Zuchu yupo pale ametuwakilisha peke yake, lakini pia kuna pia nini Artist of the Year sijui hii ni Song of the Year, okay, ambapo Diamond featuring Zuchu, ngoma ambayo inaitwa Mtasubiri. Lakini pia kuna kipengele kingine hapa ambacho pia Zuchu wameweza kutuwakilisha pamoja na Diamond Platnumz. Sasa baada ya Mwijaku kuwa ameona hivyo kwamba bwana Zuchu yupo kwenye vipengele vitano katika tuzo hizi za Sound City, amekuja bwana na kuweka neno lake ambapo amewashutumu au amemshutumu Diamond Platnumz pamoja na Wasafi kwamba bwana wananunua tuzo au wanalipia pesa nyingi sana ku be nominated kwenye hizi tuzo. Unaona bwana, sometime pia wanaenda mbali zaidi mpaka wanaamua kununua tuzo. Kwa hiyo maana yake sasa hivi wamelipia ku be nominated, lakini baadaye watalipia hata tuzo kabisa kuzichukua. Sasa Mwijaku amekuja na kusema kwamba hehehe, wanaokulipia hela ya kuingia kwenye tuzo wakifirisika, sijui utaanzisha tuzo zako, maana 5 nominations Sound City MVP kwa dola 15,000 unafanya Lavalava akose uwekezaji toka kwa Mwambino. Kwa maana yake Mwijaku anatuibia siri kwamba kiasi cha pesa ambacho amekitumia kulipia hizo nomination ni dola 15,000 ambayo ni sawasawa na milioni 34 za Kitanzania. Milioni 34 za Kitanzania. Unaona bwana. So hiyo ndio pesa ambayo Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz ikaitumia kumlipia Zuchu ili be nominated kwenye hizo tuzo za Sound City. La, Mwijaku akaendelea hapa kwa kusema kwamba binti Maranda, tutakoma kwa kweli mwaka huu, laugh out loudly. Anasema ila Mwambino amshike mkono na Lavalava basi, maana naona umemtenga sana. Huyu akaja akasema unagubu we baba, uchawi wako huwa unakusaidia sijui nini hasa. Mwanga wewe umeshaanzisha kwamba umeshaanza kuwaangia watu husida za kijinga tu hizo ulizo nazo. Mwingine pia akaja akasema kwamba East Africa nzima Tanzania pekee ndo imepata nominees. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kweli hii listi sijaona, maybe I wasn't careful enough. Mwingine akaja akasema kwamba to be nominated is enough to show that Diamond Platnumz and Zuchu are only in Tanzania. Mwingine akaja akasema nyie ndo mnasababisha wasomi wakose kazi Tanzania. Mtu ajui kufikiria hata kwa kutumia ubongo na sio akili. Unatumia mawowowo kufikiria na unajiita eti wewe ni msomi. Kwa ujinga huu wako wa kufikiria mpaka sasa watu wa nje huwa hawakurupuki na huwa hawana personal interest kwa kiasi kikubwa sana. Anyway, mpaka sasa kutukona lakini anasema kwamba kutokana na hizi tuzo nimeamini arrangement ya wasanii mwaka 2022 ya Sallam SK alitumia akili nyingi sana. So huyu hapa yeye anaamini kwamba bwana watu wa nje agawana zile bias na wala agawana zile personal interest, kwamba labda mtu ametoa pesa ili abe nominated kwenye matuzo na nini, wagawanaga hizo, wago wako very straight. Wanachunguza msanii kama na deserve kuwapo kwenye kipengele fulani, basi wanaweka. Mwingine pia akaja akasema kwamba na haukoti hata moja.
Yakaja akasema kwamba hakuna hata mmoja watakaobeba, kwa sababu kwamba uchawi upo usafini, Lavalava hata aimbe vipi haonekani, tuzo za mchongo hizo. Kwa sababu kwamba kumbe wananunuaga ili wajitangaze jina. Yakaja akasema Harmonize uko wapi jamani? Kwa sababu kwamba si umwambie na huyo mvuta bangi naye mshike mkono Ibra, maana akapotea vibaya. Huyo akaja akasema point kabisa. Mwingine pia akaja akasema fact. Kwa sababu kwamba huyu jamaa akatokea wapi mbwa huyo? Kwanza anafanyaje WCB mbwa huyo? Mwingine akaja akasema ila Mwijaku bwana unatukanisha wazazi kwa ujinga wako. Kwa sababu kwamba Mondi mpunguze huyu anatutia unyonge fanzi wako kaka. Kwa sababu kwamba Mwijaku una shida gani wewe? Na pua yako kama grasi ya mlevi. Mwingine pia akaja akasema kumbe unatambua nguvu nyingi wanazotumia ili waonekane wakubwa. Watu wameshawatambua muda tu, huo ndo mpango wao, wewe waache waendelee, ndio kawaida yao. Maana naona watu wengi sana wanakutukana kwa kuongea ukweli, ila ipo siku watakuja kutambua kuwa maji ni uhai lakini yanaua. Hawa ni watu baadhi ambao wamekubaliana na Mwijaku kwamba bwana, kitu ambacho ameweza kukisema Mwijaku yuko sahihi kabisa. Kwamba kule usafini wananunua tuzo. Mwingine pia akaja akasema kumbe kwa sababu kwamba bora wewe umesema, yani wanachomfanyia Lavalava bora atoke ajitegemee, hawamuendelezi kwa sababu wanamuonea wivu, ana kipaji kikubwa sana, sema tu ndo hivyo, wameamua kumuua kimziki. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba bado najiwazia tu, inaonekana hii mashabiki wa Mwambino wameumia sana. Yakaja akasema Mwijaku, kutoka na hizo kelele zako, si umlipe Mario, si umlipie Mario. Kazi kelele tu, all digital platforms ni Simba anaongoza. So hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamempinga Mwijaku. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.